Naitwa Amina Jumanne Juma. Mimi ni mwanaumoja wa shirikisho la machinga kata ya Majengo. Nimenufaika sana na shirikisho la Shiuma hapa Majengo. Toka tumejiunga nimeshapata mafanikio mbalimbali kutokana na mikopo tunayepeana hapo kwenye shirikisho la machinga. Tumesaidiana kwa shida za aina mbalimbali, harusi, misiba na changamoto zote tunashirikiana nazo kwa pamoja. Serikali tujengee maeneo safi na salama ili tuweze kufanya biashara vizuri, kwa sababu maeneo yetu ya biashara hayako vizuri, yani hayako salama. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali tujengee masoko yetu vizuri ili tuweze kufanya biashara zetu vizuri, ili tuweze kujenga uchumi wetu, yani kutoka hapa tulipo uende juu zaidi.
Tunashukuru sana kwa changamoto za maeneo ya kibiashara. Shirikisho limejitahidi kutukusanya pamoja na kuomba serikali turasimishie maeneo ili tuweze kukaa kwa pamoja na kufanya biashara kwa pamoja, na serikali kutupa fursa ya taasisi za kibenki tuweze kukopesheka, kwa sababu tukiwa katika eneo moja benki wanakuja wanatuona katika maeneo hayo na wanaweza kutukopesha kwa kiurahisi zaidi. Shukuru sana wadau ambao wametuunga mkono sisi wa machinga wa Kahama. Kwa kweli wameonyesha juhudi kubwa na sisi tumeridhika kwa hilo ambalo wametuchangia, na tunaomba kesho na kesho kutwa tukiwa na shida basi tushikamane nao ili tuweze kukamilisha malengo yetu wote kwa pamoja.
Kabisa kwanza ya yote ni shukuru serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya pamoja na wasaidizi wake wote katika sekta ya biashara kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo, wakati na wakubwa wanatengenezewa mazingira rafiki katika kuweza kutimiza mipango yao au kuimarisha biashara zao, lakini kuimarisha uchumi wao na hatimaye uchumi wa taifa. Tumeona mambo mengi yamekuwa yakifanyika kwenye eneo hili, na kwa kutambua umuhimu wa wafanyabiashara, nadhani mliona serikali yetu tuna hii sera ya taifa ya biashara ambayo kimsingi ilianzishwa kutokana na umuhimu wa sekta hii au wa eneo hili la wafanyabiashara, kuhakikisha kwamba nao wanapewa nafasi, napewa nguvu na wanakuwa na sera inayowasimamia kuhakikisha mambo yao yanakwenda kwa kuzingatia miongozo, kanuni na taratibu za nchi kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia katika nyakati tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi nipende kuwapongeza hawa ndugu zetu wajasiriamali. Tunafahamu sote kwamba mfanyabiashara mdogo ni muhimu sana katika taifa hili kuhakikisha kwamba kama akisimamiwa vizuri, akiwezeshwa vizuri, akitengenezewa mazingira rafiki, basi anakuwa chachu kwanza ya kupunguza umaskini katika taifa, lakini anakuwa ni kama kiwanda, nasema ni kiwanda kidogo cha kuzalisha wafanyabiashara wengine, na kwa kiasi hicho tunakuwa tumepunguza sana kasi ya umaskini, kwa sababu hawa watu wakiweza kuzalisha kipato chao wenyewe, maana yake wanaweza kuendesha familia, wanaweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku na hatimaye kuondoa umaskini ama kupunguza umaskini kwa taifa letu na kupunguza changamoto ndogo ndogo, kwa mfano wizi, kuwa na watu ambao hawajielewi, tunaweza tukasema hivyo, na kuwa na watu ambao kimsingi wanaweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Lakini kwa namna ya pekee sana niwapongeze machinga kata ya Majengo kwa namna ambavyo mmefanya shughuli hii kuonekana kubwa. Nilipofika hapa nilidhani ni kongamano la wilaya au mkoa hivi, lakini nilipoambiwa ni la kata, kwa kweli bado siamini mpaka muda huu. Nafikiri tuko kwenye changizo kama sehemu ya kuunga juhudi za wenzetu wanaofanya vizuri. Mimi binafsi nimeambatana na mwenzangu, lakini mimi nitatoa milioni 1.
Shirikisho hili la machinga, lakini wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, viongozi wa chama, naona kijani imetaraja ni viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia viongozi wetu wa vyama rafiki. Mheshimiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, wakati umesimama hapa ulisema neno moja na ilikuwa kama ni rai, lakini pia ilikuwa ni ushauri, lakini kuendelea kutukumbusha kwamba sisi tuko kikazi zaidi.
Wenzetu wako bizi wanatembea, maana nikasema kabla ya kuanza angalau kusalimia, nilitaka kuendelea kuwakumbusha kwamba wakati wao wanaandamana, Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa maelekezo kila mkoa ujengee machinga ofisi. Wakati wao wanaandamana, Dodoma inajengwa ofisi ya kisasa kwa ajili ya shirikisho la machinga. Kuanzia sasa hivi 10% zinatolewa kwenye mabenki, na hata mtu mmoja mmoja mwenye kukidhi vigezo na uwezo wa kwenda kuchukua mkopo wake umuinue. Swala la kikundi sio kigezo tena. Nimeona niyaseme hapa ili muwe sasa na matumaini mapya, mkiwa mnaamini kwamba ile biashara ya zamani kwamba lazima muwe 6 muwe 10 ndio mkopesheke, sio chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe peke yako kama Hadija, ingia benki, saini mambo yako, fungua mkoba wako, au kama ni baba, tanua mfuko wa suruali, pachika mamilioni yako, kafanye mambo yako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.